Hii taasisi imejikita katika eneo kubwa moja, eneo la uzalendo, kuhamasisha Watanzania kuwa na hali ya kuipenda nchi yao. Na katika hayo yote, swala la uzalendo limekuwa ni swala mtambuka kidogo, kwa maana ya kwamba bado tukija kuangalia uzalendo kwa Watanzania ni mdogo, lakini pia tukija kuangalia uzalendo pia kwa viongozi ni mdogo. Sasa mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba swala la uzalendo linakuwa wajibu mkubwa kwa Watanzania na viongozi ni nani? Sisi wote tulioko hapa tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba swala la uzalendo ndio linakuwa kipaumbele katika nchi yetu ya Tanzania. Basi katika swala langu la tatu ni swala la rushwa. Rushwa imekuwa ni jambo mtambuka sana. Kila kukicha watu wanafanya rushwa. Lakini wakati mwingine tunakaa na kujiuliza maswali mengi sana. Haya masuala ya rushwa yalianza tokea enzi hizo. Na Mwalimu Nyerere katika nyufa ambazo alituasa kitu cha kwanza ni kuikataa rushwa. Lakini siku hizi tunaona rushwa kwenye vyama vya siasa, tunaona rushwa kwenye shughuli zetu za kimaendeleo tunazozifanya, tunaona rushwa katika mashughuli zetu za kijamii tunazozifanya. Mwenye wajibu wa kushughulika nayo mambo ni sisi wote wazalendo tulioko hapa, tunao wajibu wa kudili nayo mambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, muda mwingine tukawa tunadhani na kufikiria, kwa sababu wanaofanya rushwa ni kama virus. Virus wana tabia ya kuenea na tabia ya kutembea kwa wengine. Kama wana tabia ya kuenea na tabia ya kutembea, kwa nini hao watu wanaofanya rushwa tusiwatafutie eneo lao maalum la wao kukaa na kuishi, ili kusudi tuwape shughuli za kijamii wazifanye, shughuli za uzalishaji mali wazifanye kule, wasiambatane na jamii ambayo kidogo imefungamana na upande fulani ambao ni roho safi.
Tunastarehe huku, wanunulia magari, anawapa mikopo, anawapa na zingine za kukopa, kumbe kuna mikopo yenu hivi mlikuwa mmesahau, wanaweka ili maisha yenu yawe bora. Mko barabarani, Mnachotaka nini? Katiba mpya itaondoa wizi, itawabadili wale watu ambao hawafuati taratibu za CAG, itaondoa rushwa wakati wa uchaguzi. Uchaguzi unakuja ndugu yangu, uchaguzi unakuja. Una hakika kutakuwa na rushwa? Umesikia alivyojibu? Amesema eh. Na huyu ni kiongozi mwanasiasa hodari, amesikia huyu ni kiongozi. Lakini kama mlisikia rais wenu wakati anapokea ripoti ile ya Profesa Mukandala ya vyama ile wa kwanza, amezungumza nao, amewabembeleza bembeleza, amekuja amezungumza nao, amechagua kamati, wamekuwa wamefanya kazi, wameleta ripoti, wamerudi tena wamefanya, sasa wanaleta sasa mle kuna tume huru, sijui rushwa, tume huru. Akauliza rais, anawauliza pale, mnaweka mtume hivi, tume huru ni kitu gani? Hivi Kenya haina tume huru? South Africa haina tume huru? Mbona Rais Zuma aliiba? Alikuwa rais wa tume huru. Walimfunga. Au mmesahau? Amkusikia? Ndio. Tume huru. Anasema rais anasema mtakuja mnieleze maana ya tume huru hasa ni nini? Maana yake mimi hamtaki nichague mtu, mtachagua ninyi. Hivi tukikuweka wewe na wewe na wewe ndio tume itakuwa huru? Hapana. Lakini tuache hayo. Tukubali kwamba tume huru sasa waiendeshe kama walivyokubali, tuone kama itakuwa huru. Tusibishane hilo. Akasema rushwa, akamwambia profesa rushwa. Si kama mnamsikiliza, rushwa. Ninyi siku mkitaka kuja huku kugombea kama tunavyotaka kugombea sisi, mjue mtatoa rushwa. Alikuwa rais wa jamhuri huyu rais tunaimwimba. Ninyi amfuatilia anasema nini? Mjue mkitoka huko Mkandara, ukitoka huku unataka kuja kugombea na wewe huku urais, ujue utatoa nini? Kwa sababu rushwa sasa imekuwa ndiyo maisha ya Watanzania. Kweli? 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 Mbona mnijibu haraka haraka? Ndio. Kwa nini? Siku hizi akija huyu, wewe unamwambia nipe bwana, nipe, unataka nikuchague, nipe, unaniachia nini?
Huyu takrima. Kwa hiyo waomba rushwa ni ninyi raia. Lakini unajua nani alianzisha? Wanaotaka cheo. Mimi niliwahi kwenda Singida uchaguzi wa Mkapa ule. Rushwa ilikuwa inaanza ndogo ndogo. Nikaenda Singida pale, yuko RC na nini, kikao cha chama wameniitia pale. Sasa nikawa nawatania ninyi viongozi mnaanza kuzoeza wananchi hao rushwa, mnataka kuwageuza wanakuwa kama makinda ya ndege. Raia wameachama, sasa unapita kiongozi, naweka chakula, naweka chakula. Mnawazoeza hawa. Siku wakizoea kupokea rushwa kama makinda ya ndege, kama mtawaweza. Ndivyo ilivyo sasa. Mzee Mkapa, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, akakasirika. Nikamwambia unakasirikia nini? Basi kile kilichotokea leo kimesambaa. Ndicho rais wetu anasema, ukitaka kumwambia unataka kuwa rais, ujue utatoa rushwa. Kwa hiyo sasa hivi CCM si mnamchangia? Mnafanya nini hicho? Niwaambie mimi ni mzee, niwaambie mambo makubwa hapo. Nimeanza kumchangia kabla ya uchaguzi, uchaguzi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Wanachanga leo. Hiyo ni nini? Ni rushwa tu. Mkitaka leo kuripoti, mzee Butiku amesema kumchangia rais ni rushwa, mseme ndio. Sasa mkianza ninyi watu wa CCM, na ndio mnaongoza miaka yote tangu 54 mko mwenye madaraka, tangu 61 tuko kwenye madaraka. Tumezaa hawa watoto sasa wamepevuka, unaona huyu amepevuka kabisa, ni mjukuu amepevuka, ni mwanasiasa kweli kweli. Lakini atakapokwenda kuomba rushwa, kuomba uongozi, watamdai rushwa. Sasa Watanzania waona huko mbele huko mgombea wetu asipokuwa na hela na anaweza wataomba rushwa, tumchangie. Tambariki. Kwa hiyo CCM inasimamia rushwa. Sisi tunawaambia wazee, sisi tunaondoka, mcheze cheze nayo. Na hiyo tayari uzalendo umepungua, kwa sababu sasa hata top inaanza kushiriki kwenye rushwa. Uzalendo uko wapi? Kama ndani ya nyumba baba ndiye anaficha chakula mzazi, au anafanya mambo ya ovyo ovyo mle, kuna uzalendo ndani ya nyumba mle? Ndio. Sasa mimi sidhani mama anaomba, sidhani kama rais wetu anaomba rushwa, hayuko hivyo mimi ninavyomfahamu. Lakini kuna watu pembeni, hey, naweza wengine labda mmo humo mnazungumza uzalendo, mnazungumza maadili, mnatenda tofauti. Mimi tangu mwanzo na mwisho naamini vijana mkikataa rushwa, rushwa itakwisha. Narudia, huyu kwa sauti niliyosikia hapa akitangulia na ninyi mnamfuata, mnasema rushwa hii iisha, hatutaki kuiona, itafutika katika mwezi mmoja. Mko tayari kufanya hivyo? Ndio. Jengo hili la Baba wa Taifa, mimi nimewakaribisha huko. Mlishasikia Baba wa Taifa huyu mnamuimba siku zote, mlisikia alichukua rushwa. Tabia ya rushwa tunatoa wapi?
Baba yako alikuwa anakula rushwa? Baba yako kama alikuwa mwizi, na wewe utakuwa mwizi. Ndio. Mwalimu hakuwa mwizi, mwalimu hakutoa mwizi. Ukisoma vile vitabu vile vya Tano na Raia, Mura anasema kiongozi unatoka wapi? Unasema natoka kwa watu. Unachaguliwaje? Bila rushwa, bila hila, bila vitisho. Nyerere ameandika 1962. Sasa mwende msome vile vitabu. Umewafundisha?
Walishavitoa kwenye mtaala kwa havipo.
Nani alitoa?
Mfano kama hicho kitabu kitafuta sasa hivi unapata tabu.
Nani alikitoa? Wala rushwa ndio wamekitoa. Ndio.
Nyota pale oda.
Sasa kama hivyo ndivyo sherehe zote, baba wa taifa, baba wa taifa, baba wa taifa, kila siku amekuwa kama biashara ya watu. Mnamkumbuka kwa nini? Kwa kuficha vitabu vyake. Mko tayari kushirikiana na sisi katika taasisi kusema hayo? Mko tayari? Ndio, lakini bila fujo, kwa kujenga nini? Hoja, sio kutukana mtu. Kujenga nini? Hoja. Wewe unaweza kwenda kwa katibu mkuu wetu ni nani sasa? Mimi karibu nitamfuata. Waambie wanawake wale wasiendelee utaratibu wa kumchangia rais wetu pesa. Wanamshirikisha kwenye mawazo ya rushwa. Wapinzani watakuja kusema au walichanga zamani pesa ya kumpa huyu, na sisi tunachanga. Na rushwa itakwisha, na uzalendo hakuna, itakuwa mnafanya mikutano tu. Sasa tunatekelezaje uzalendo? Sisi tuna mawazo hapa la mwisho kabisa kabisa. Wewe unatoka kwako. Tumezungumza kila ngazi, kila ngazi, kila ngazi, tumezungumza wote. Rais wetu tangu aingie amezungumza na makundi yote. Kuna kundi limebaki? No, mimi ninavyojua yote amezungumza nao wote, na waandamaji wale wanyamuhokia wale wafanya kazi wale wote wote, na majeshi yetu amezungumza nao wote, pamoja na polisi na usalama wa taifa amezungumza nao wote, na kama anavyosema ndio ni mwadilifu, ujumbe wake hauna mashaka. Lakini pamoja na mazungumzo yote hayo, huyu bwana anasema bure. Anasema ala, tumezungumza wapi? Tukienda bunge hakuna kinachotokea, tukienda nini hakuna kinachotokea, tukienda mazungumzo tu na vitabu tunaficha. Sasa sisi tumesema, aliposema mtusaidie kuzungumza uzalendo na tukasema, tukakumbuka Baba Nyerere alisema kujenga taifa si kujenga mabarabara si kujenga mabarabara na majumba haya na treni na kutengeneza meli. Hapana, kujenga taifa ni kujenga tabia za watu. Character, Kiingereza, to build a nation is to build the character. Msisahau, to build a nation is to build what? A character. Tabia inayokuwezesha kuwa mtu unayejiheshimu na kuwezesha kuishi na wengine kwa kuwaheshimu, na mnaheshimiana na mnafata taratibu na mnatii taratibu nilizojiwekea kwa hiari. Wabovu wamo ni wachache, lakini hamwezi kuwa taifa zima. Sasa tunaanza kuwa taifa zima. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kama tumezungumza, tumesema tubadili sisi. Kwa hiyo hapa tuna wazo sasa, mazungumzo haya tuende kwenye kaya. Tuende wapi? Kwenye kaya. Yale mabovu yote tulikuwa wanasema kwenye kaya yenu yapo. Nimesema tuende kwenye kaya kwa nini? Ndiko tunazaliwa, ndiko tunakuzwa, Ndiko tunalelewa, ndiko tunapata mafunzo ya awali ya kuwa watu. Baada ya miaka 6 tunakabidhiwa shule kwenye vichekechea.